Raila ameanza kuenda kanisani, alikuwa haendi. Hata anajiita hustler. Ruto akitoa wheelbarrow wanalalamika.
Wanaomfahamu vema wanamuita Johnstone Nduya Muthama. Aliwahi kuhudumu kama seneta katika kaunti ya Machakos kabla ya kujiengua kuazimia kile alichoamini hatua nyingine.
On 24th April 2017. This agreement proves and proves beyond any reasonable doubt that the party never wanted to conduct nomination for Wiper.
Mwandani wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka siku nyingi akishikilia kwamba Kalonzo tosha hata kabla ya uchaguzi mkuu uliopita.
But at the moment mimi nasimama kusema Kivutha, kama ungepanda kwenye mabega ya Kalonzo siasa ya Makueni na Kalonzo kunisukuma mimi nikuache wewe usimame nikijua haufai, ungetokea kama gavana wa Makueni.
Lakini maswali chungu nzima yanazuliwa. Iweje Muthama akamkwepa Kalonzo na kuelekea chama cha UDA kilicho mbioni kunyakua kiti cha useneta kaunti ya Machakos katika uchaguzi mdogo wa Machi 18?
Na Raila nataka ambiwe haya, ni tutamshinda kule Western Kenya viti vyote. Huyu mtu nitamfuata mpaka mfunguni mwa kitanda tumshinde kila kitu.
Je, nafasi yake Ukambani itakuwa ni ipi kuelekea uchaguzi mdogo wa mwaka 2022?
2007 akasaidia Raila, ni kweli si kweli? 2013 akasaidia Uhuru, kweli si kweli? 2017 akasaidia Uhuru, kweli si kweli? Huyo ni mwanademokrasia au sio mwanademokrasia?
Ikizingatiwa kwamba wengi wa wanasiasa wameelezea hisia kali kuambatana na uteuzi wa aliyekuwa mkewe Agnes Kavindu kuwania kiti hicho kupitia chama cha Wiper.
I'm ready to go. Yes. Let's meet at the ground. We battle, I'll bring it home.
Ni upi mustakabali wa Muthama?
Wengine pia tunajua kwamba wamesimamishwa kwa sababu ya vita ya kibinafsi ya mtu na mwanaume mwingine.
The rest are settling something like domestic party problems. A party like Wiper going to get somebody's wife saying this is no longer my wife. We don't want to get involved in those petty domestic problems.
Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanahisi kwamba suala la uchaguzi mdogo wa useneta kaunti ya Machakos ni telezi mno, na mbali na kuwa linazua mchecheto linafaa kuangaziwa kwa makini.
Ikiwa DP Ruto atakuja kushirikiana na Muthama katika hali ya kutaka kutafuta uungwaji mkono, then sioni bibi yake akiwa na nafasi katika hicho kinyang'anyiro.
Na kuwa Muthama ni mwanasiasa mkomavu anayeweza kuona mbali, walivyosema baadhi ya wanasiasa watajika nchini. Itasubiriwa kuona mwelekeo wa kisiasa, hata hivyo, atakaochukua Johnstone Muthama baada ya uchaguzi huu mdogo, huku wengi wakiashiria kwamba huenda akawania ugavana, useneta ama hata awe nje akitoa ushauri na kuangazia mengine yenye umuhimu.
Juzi Raila ameanza kuenda kanisani, alikuwa haendi. Hata anajiita hustler. Ruto akitoa wheelbarrow wanalalamika. Hebu niwaulize, hapa ni wananchi wangapi wana gari ya Mercedes Benz? Nionyesheni.
Caleb Ratemo, Undugu TV.